Ya siku ya Mwananchi, Yanga dhidi ya Vipers.
Yanga
Yanga alipoteza kwa magoli mawili, lakini jicho la watu wengi sana walienda kutizama Aziz Ki. Kwa dakika alizocheza Aziz Ki kwa kuingia sabu, nini ulikiona kwa Aziz Ki na kitu gani ambacho huenda Aziz Ki akakiofa kikubwa katika msimu ambao anaenda kuanza?
Kwanza niseme katika kipindi ambacho Nabi anakosa usingizi ni katika kipindi hiki. Licha ya kwamba kuna nyota wana deserve kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu. Yanga ni wapongezi, wamecheza vizuri sana, wamejitahidi, wameonyesha yes ni timu ambayo ina kitu msimu huu. Yanga itabaki kuwa bora katika kipindi hiki cha karibuni kwa sababu usajili ambao umeufanya, unaona wote wana deserve kuwa katika kikosi cha Yanga, lakini changamoto ni kwamba kuna wachezaji ambao wamewakuta nao wana uwezo, uwezo wao haupishani sana. Lakini kwa swala ambalo umeuliza kuhusiana na Aziz Ki, kwangu niseme Aziz Ki ni mmoja ya wachezaji ambao Young Africans hawatajutia kuwekeza pesa kwake kwa sababu kwa jinsi ambavyo amecheza kwa kipindi cha dakika 45, kwa uwezo aliouonesha, kwangu niseme ni mmoja ya wachezaji ambao watamsaidia sana Nabi katika kipindi hichi ambacho haswa Yanga focus yao kubwa ni michuano ya kimataifa. Yanga sasa hivi wanacheza katika pressure kubwa licha kwamba michuano ya kimataifa itaanza kati ya Septemba 9 mpaka 12, katikati hapo ndo mechi za awali zitaanza. Niseme kwamba kwa kiufupi, kikubwa nadhani nikamzungumzia Aziz Ki ni moja ya mchezaji ambaye jana kwa performance ambayo ameonyesha, licha ya kwamba jana wachezaji wengi wa Yanga kama ulifuatilia hawakuwa wana focus sana na matokeo. Jana ilikuwa ni siku ya burudani, jana ilikuwa ni siku ya kuwafurahisha mashabiki kwamba tupo, na kila mmoja alikuwa akionyesha uwezo wake kwa namna moja ama nyingine. Hata kama ulikuwa na touch ambazo zilikuwa wanacheza, ni touch ambazo zilikuwa zinaonyesha yes of course wamekuja kuonyesha mashabiki kwamba tupo na mjiandae kwa mazuri ambayo tutakwenda kuyafanya msimu unaokuja. Kikubwa Aziz Ki ni mchezaji mmoja, ndio maana hata umeona kwenye usajili wake ni mmoja wa usajili ambao uliimbwa sana kwa kile ambacho wengi hawakutegemea kumuona kama angecheza Young Africans. Aziz Ki ni mmoja ya wachezaji bora ambao wanaweza akacheza katika vilabu vitano bora barani Afrika kwa performance ambayo ameonyesha jana takriban dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kikubwa ni jinsi ambavyo Nabi atakwenda kumtumia kwa sababu Aziz Ki ameonekana ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi mbili tofauti anapokuwa kwenye pitch au zaidi ya mbili anapokuwa kwenye pitch. Umeona kuna wakati alikuwa anacheza winga, kuna wakati alikuwa anacheza mtu wa katikati kama namba 10, lakini zote alikuwa anacheza vizuri. Lakini angalia pasi zake ambazo alikuwa anacheza. Ndio maana nakwambia kitu ambacho Yanga sasa hivi atapata tabu kocha Nabi ni kutafuta first 11 ambayo itakuwa ni first 11 ya kuaminika ambayo naamini itaendana na kasi ya baadhi ya nyota ambao wapo katika kikosi cha Yanga. Ukiangalia touch ambazo alikuwa anagusa Gael Bigirimana wakati anapokuwa na mpira, ni mchezaji ambaye anakuwa hana mambo mengi anapokuwa na mpira. Jicho lake ni moja, anapeleka pasi sahihi sehemu sahihi, lakini angalia pasi ambazo alikuwa anacheza Aziz Ki, pasi ambazo nasema yes, huyu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza katika Young Africans katika kipindi hiki ambapo tunahitaji kuwa na vilabu ambavyo vina nyota ambao wanaleta changamoto hasa katika michuano ya kimataifa. So far Yanga wanastahili pongezi kwa msimu huu kwa usajili ambao wameufanya, ila kikubwa marekebisho yapo katika kikosi haswa katika eneo la ulinzi. Young Africans wanatakiwa kujua kwamba licha kwamba una kuanzia katikati kwenda mbele una watu mahiri na bora, lakini michuano ya kimataifa ni michuano ambayo unaweza ukapoteza goli la kwanza, mwenzao akaja akalinda, matokeo yakabaki hivyo hivyo. Kikubwa ni katika eneo la ulinzi kuhakikisha kwamba wanafanyia marekebisho, kuwakumbusha wachezaji, kwa sababu siamini katika muda ambao umebaki kama kutakuwa na suggestion ya kuongeza mchezaji ambaye atakuja kuongeza nguvu katika backline ya Young Africans.
Licha kwa Yanga wamepoteza michezo miwili, kitu gani ambacho ulikisoma katika mchezo wa jana?
Michezo miwili mimi kati ya upi na upi?
Kupoteza kwa magoli mawili, ni kitu gani ambacho ulikisoma?
Kikubwa mimi ambacho sasa nikasema mwalimu amba approach yake ilikuwa ni kwenda kuangalia wachezaji wake. Kikubwa na hicho ndo ambacho mwalimu aliingia nacho. Ukitazama kuna wakati ulikuwa unaona kabisa sababu ambazo alikuwa anafanya ilikuwa ni kuona jinsi gani ambavyo anaweza karoteti kikosi, kila mmoja kumpa nafasi ili kwenda kukaa na daftari lake kuona ni nani atadeserve kuanza first 11 ya Young Africans msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Kwangu mimi ambacho nimekiona kwa Nabi ni kuandaa tu wachezaji wake, kwa sababu kuna wakati uliona Faisal anafosiwa mpaka kucheza winga, kitu ambacho unaona kuna wakati Yanga walikuwa wanakatika kabisa, lakini mwalimu alikuwa yeye, kwa sababu jana kila mchezaji alitakiwa kucheza, lakini hauwezi kuwachezesha wote katika mechi, licha kwamba washabiki wanataka furaha, lakini mashabiki pia walikuwa na shauku kubwa ya kuona nyota wao wapya, haswa Aziz Ki, Bigirimana, lakini namzungumzia Russell Kambole, lakini pia Lomalisa. So far mwalimu kwa sasa watu wanaweza kuzungumzia kwamba Yanga bado ana kazi kubwa ya kufanya, lakini no, mimi nadhani kitu ambacho kitakuja kutoa taswira Ya Young Africans ni katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kwamba itakuwaje kati ya Simba na Yanga, na hapo ndo ambapo ndo tutakuja tutaanza kutoa comment za namna moja ama nyingine, kwa sababu sitaki kuona kama Young Africans watakuja katika mchezo huu kama ambavyo wamekuja jana. Kutakuwa na utofauti mkubwa hasa kwenye kikosi, na wengi hawakutegemea kama Young Africans wangeanza katika kikosi cha jana wakiwa na wachezaji wote ambao walikuwepo katika msimu uliopita. Wengi waliona kama Yanga angeanza na full mkoko ambao wanao katika kikosi, lakini no, mwalimu anakuwa na approach yake, mwalimu anakuwa na mtazamo wake. Katika kipindi cha mechi ya jana haikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa, licha kwamba kila mchezaji ana doubt na ana uwezo wa kufanya kile ambacho anacho ili kuhakikisha kwamba anaonesha kwa ajili ya kumwaminisha mwalimu. Kumbuka sasa hivi kunakuwa bado kuna allocation ya namba ya kikosi cha Young Africans. Kila mchezaji anataka kumwaminisha mwalimu kwamba ana deserve kuanza first 11.
Tumeona jana Dennis Nkane the Wonder Kid alikuwa wa moto sana. Ni kwa sababu ameona kuna ongezeko jipya la wachezaji.
Yeah, of course. Na si tu mawazo kwa Dennis Nkane. Mwangalie Jesus Moloko atakuwa katika hali gani sasa hivi katika kikosi cha Young Africans, kwa vile ambavyo unakitazama kikosi cha Young Africans. Kila mmoja anadhani katika kipindi hiki ana nafasi kubwa sana ya kutumia chance ambayo anakuwa anaipata anapopewa na mwalimu, kwa sababu ukitazama yupo Bernard Morrison ameingia, nadhani kila mmoja ameona kwamba Morrison ni mchezaji wa aina gani na ni mtu ambaye anahitaji kuonesha kile ambacho anacho anapokuwa katika pitch. Nadhani mwalimu pia bado ana maswali mengi, ndio maana nikasema kwa sasa tusubiri tuone mechi tatu za ligi za kwanza tuone. Lakini mimi ambacho naweza kusema kwa sasa wachezaji ambao wapo Young Africans kila mmoja katika nafasi yake ahakikishe kwamba unapopewa nafasi na mwalimu ni kikubwa ni kuongeza juhudi kufanya kile ambacho mwalimu amekuagiza. Ikiwezekana kwa namna moja ama nyingine ongeza cha kwako ambacho nadhani kitakwenda kumridhisha mwalimu ili kwenda kumwaminisha katika kupanga katika first 11 ya Young Africans msimu huu.
Tumeona jana kocha alianza na Eric Makambo, baadaye akatia Mayele, lakini kwa taarifa kwamba Kambole alikuwa anaumwa ndio maana hakuweza kucheza. Ulichomtazama Mayele, ulichomtazama Makambo, ni nini ambacho kilikosekana msimu huu na msimu huu unakihisi kama ameenda kukiongeza?
Mayele bado yupo katika ubora wake. Mayele bado yupo katika ubora wake. Kikubwa ni kwa Heritier Ebeneza Makambo kuongeza umakini, kwa sababu katika vitu ambavyo Makambo anatakiwa kuvitumia ni katika mechi kama hizi. Mechi hizi ni muhimu sana kwake. Ukiangalia chance ambazo zilikuwa anapata Heritier Makambo katika kipindi cha kwanza ambacho alicheza, nadhani kulikuwa na haja kubwa ya kumwaminisha mwalimu kwamba hata mimi nina uwezo wa kuanza na kuisaidia Young Africans, lakini bado naona umakini kwa Makambo bado haujarudi kama ule ambao watu walikuwa wanategemea, lakini bado ana muda wa kujiuliza maswali mengi kwa sababu michuano bado ipo mingi. Lakini kubwa ambalo naweza nikasema mwalimu kumwaminisha ni pale ambapo anakupa wewe imani ya kwenda kumuonesha, kwa sababu ligi inapoanza sitegemei kuona ama sitarajii kuona kama kuna mwalimu yoyote ambaye ataona kwenye uwanja wa mazoezi humuoneshi kitu atakwenda kukupa nafasi ya kwenda kuonesha katika dakika 90. So far Kambo jana alicheza vizuri, alionyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza Young Africans, lakini kikubwa ni alishindwa tu kutumia nafasi ambazo amezipata. Kwa kikubwa ongeze umakini, lakini Fiston Mayele kwangu no doubt ni mmoja ya wachezaji ambao nadhani hata Kambole popote alipo jana kama alitazama mchezo atakuwa anafikiria na moja nyingine aje na njia gani ili kuja kumngoa Mayele katika ufalme wake Young Africans.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.